Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Inaondoa sumu mbalimbali mwilini. Jira ina virutubisho mbalimbali ambavyo huondoa sumu mbalimbali mwilini. Virutubisho hivi huondoa sumu ambazo zinaweza kudhuru seli za mwili na kusababisha magonjwa. Viondoa sumu hivyo vinakufanya kuwa na afya na nguvu, pia kuifanya ngozi kuwa na muonekano wa kijana hata kama ni mzee. Hutibu saratani. Jira ina uwezo wa kuzuia seli za saratani zisikue. Katika utafiti mmoja wa panya ambaye alikuwa akilishwa jira, iliweza kumkinga asipate saratani ya utumbo mpana. Husaidia kutibu kuharisha. Jira imekuwa ikitumika toka enzi za mababu kama tiba ya kuharisha. Tafiti pia zilifanywa kwa panya aliyekuwa anaharisha, baada ya kupewa jira alipona. Husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Jira imetumika katika majaribio ya kutibu kisukari na dawa hiyo imewasaidia watu wenye kisukari kudhibiti tatizo hilo. Pia katika tafiti za wanyama wenye kisukari, jira imeonekana kuwa na msaada. Hivyo mafuta ya jira yamekubalika kuwa na uwezo wa kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Husaidia kupambana na vimelea vya magonjwa. Mafuta ya jira yanaweza kusaidia kutibu minyoo na magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria. Kutokana na uwezo wake wa kuua vijidudu hivyo, ndiyo sababu ya jira kutumika kuhifadhia vyakula toka zamani. Husaidia kuondoa uvimbe na maumivu mwilini. Husaidia kupunguza mafuta mabaya mwilini. Kuzidi kwa mafuta mwilini kunaweza kupelekea mtu kupata magonjwa ya moyo. Jira imeonekana kuwa na msaada wa kupunguza mafuta mwilini. Husaidia kupunguza uzito. Tafiti zimeonyesha kuwa watu wenye unene kupita kiasi wanaweza kupunguza uzito endapo watatumia unga wa jira na kuzingatia diet. Huongeza uwezo wa kutunza kumbukumbu. Jira ina uwezo wa kusisimua mfumo wa fahamu na kuongeza uwezo wake wa kufanya kazi. Hii husababisha ubongo kuwa na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.